Sasa viongozi vijana wa kidini kutoka jamii mbalimbali katika eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wamewataka viongozi wa kidini kuweka kando tofauti zao na kufanya kazi kwa ushirikiano na serikali. Viongozi hao wakiamini kuwa hiyo ndio njia pekee ya kufanikisha umoja wa kitaifa. Wakiongozwa naye Penina Dan, viongozi hao walisema kuwa umoja na mshikamano wa kitaifa unaweza kupatikana iwapo makanisa yatashirikiana kwa ukaribu na serikali.
Nimejumuika na watoto hawa katika shughuli muhimu ya kueneza Injili katika sehemu hii ya Mlobo, na tumefurahia kwa juma mzima tumekuwa pamoja tukifundishana. Jambo hili limeletwa kwa sababu ya agizo la Biblia ambayo ilisema kwamba tuwafunze watoto wanapokuwa wadogo na hawatasahau hata watakapokuwa watu wazima. Hii imetuongoza, ndio sababu tumewaleta watoto hawa.
Hakuna vile serikali inaweza fanya kazi bila kanisa, na hakuna vile pia kanisa inaweza endelea bila serikali. Kwa hivyo tunaomba tu kwamba tuweze kushirikiana, kanisa iendelee na sehemu yao, serikali pia iweze kufanya sehemu yao, na watakapofanya hivyo tutafanya wote kazi pamoja. Wito wangu kwa wazazi wakati huu ambao watoto wako nyumbani ni kwamba waweze kuwa karibu na watoto wao, na cha muhimu waweze kuwaleta watoto wao kanisani, maana kuna mambo mengine hata wazazi hawawezi kuambia watoto wao, lakini wanapoleta katika mikutano kama hizi, sisi kama walimu tunawalea na tunawafundisha. Zaidi ya hiyo, tunaomba wazazi kwamba waweze kuwafunza watoto wao maadili mema na jinsi ambavyo watakaa katika jamii kwa muhula huu ambao wako nyumbani. Wanafunzi mara nyingi tunafanya mikutano yetu watoto wetu wanapokuwa nyumbani, maana wengi huwa wanakuwa shule. Tukifanya wakiwa shule, wengi hawataelimishwa. Hiyo ndio sababu tunawaongoja wakati wako nyumbani, maana watakuwa wote, tuwafunze wote, mmoja asiweze kukosa maneno haya ambayo ni ya muhimu sana.